الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من عذاب النار. Tukiwa tunaendelea na babu al-adhan wal iqama, mlango unaohusiana na mambo ya adhana na iqama, tukawacha katika darasa iliyopita katika mambo ambayo yustahabu lilmuadhini an yattasifa bisifati al-atiya. Tukasema kwamba inapendezeshwa au inasuniwa kwa muadhini asifikane na sifa zifuatazo. Tukaitaja sifa ya kwanza na tunaendelea na sifa ya pili. Sifa ya pili, an yakuna tahiran min alhadathi alasghari wal akbar. Muadhini inapendezeshwa, si lazim, lakini ni vyema sana, ni sunna sana, itakuwa ni jambo zuri zaidi kama atakuwa muadhin wakati atapokuwa na adhini au yeye ni msafi kutokana na hadathi kubwa na ndogo, awe hapo anapoadhini hana janaba, na iwe anao udhu wa kusalia. Lihadithi al-Muhajir ibn Qanfad, na pendekezo hili kwa hakika limekuja kutokana na hadithi ya bwana Muhajir ibn Qanfad radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala lahu, anasema bwana Muhajir ya kwamba Mtume alisema kumwambia yeye wakati alipomtolea salamu na Mtume alipokuwa anafanya haja au anatawadha. Alipomtolea salamu Mtume hakumrejeshea salamu yake huyu bwana. Na katika Uislamu aliyetoa salamu yuko katika sunna, lakini aliyotolewa salamu yeye ana wajibu wa kuitikia. Ikiwa aliyemtolea salamu ni Muislamu mwenzake, basi ni haki, wajibu, kishampa fardhi, lazima muitikie. Mtume sallallahu alayhi wasallama hapa akataka kulifundisha jambo lililokuwa bora zaidi, na kwamba mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu awe juu ya tahara. Kwa hivyo akawa hakumuitikia salamu ile, lakini baadaye ikabidi amfahamishe kwa nini hakuitikia salamu yake. Basi akamwambia, innahu lam yamna'ani an arudda alayhi, hakika mimi hakuna jambo lililonizuilia mimi nisimrejeshee yeye salamu yake. Lam yamna'ani an arudda alayhi, ay arudda alayhi salam, yani kumrejeshea salamu yake huyo alionitolea. Hakuna jambo lilonizuilia mimi nisimrejeshee salamu yake, Illa, isipokuwa anni karihtu, hakika mimi nimechukia, an udhakira Allaha au an adhkura Allaha, nimechukia mimi kumtaja Mwenyezi Mungu, illa ala taharatin, isipokuwa niwe juu ya tahara. Napenda zaidi kumtaja Mwenyezi Mungu nikiwa juu ya tahara. Zimekuja katika baadhi ya riwaya sahihi ya kwamba Mtume alikuwa anamtaja Mwenyezi Mungu ala kulli ahyanihi, juu ya hali zake zote. Akiwa yeye ana hadathi ndogo, hana udhu, Mwenyezi Mungu anamtaja. Akiwa yeye ni mujnibu, Mwenyezi Mungu anamtaja. Lakini hapa akataka kulifundisha jambo lililokuwa bora zaidi. Si kama Bwana Mtume alikuwa hamtaji Mwenyezi Mungu anapokuwa janaba au anapokuwa hana udhu, anamtaja. Lakini hapa akataka kulifundisha jambo lenye kupendezesha zaidi. Hakuijibu salamu ya mtu, kwani katika salamu mna jina la Mwenyezi Mungu ndani yake. Akitoa mtu salamu, yani anaitaka salamu, amani ya Mwenyezi Mungu juu ya yule ambaye amtolea. Na mwenye kujibu vile vile anajibu wa alaikumus salam, na juu yenu amani ya Mwenyezi Mungu vile vile, yani salamullahi. Ingawa jina la Mwenyezi Mungu halionekani pale, halitajwi, lakini ismuhu salam, Allahu ismuhu salam. Hata yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu mmoja katika majina yake ni mwenye amani vile vile. Rawahu Ahmad, hadithi hii amesimulia Ahmad wa Abu Daud wa Nasa'i wa Ibn Majah, wa sahahahu Ibn Khuzaima, na akaisahihisha Ibn Khuzaima. Kisha akasema fa in adhana ala ghairi tuhrin, lakini iwapo muadhin kama ataadhini bila ya kuwa na tohara, hana udhu wa kusalia, jaza, si kama itakuwa ni makosa, si kama itakuwa adhana haikusihi, imejuzu, lakini si vizuri, haipendezi. Inajuzu maa alkaraha, pamoja na kuchukiza kwake jambo hilo, lakini imejuzu. Inda Shafiia, mbele ya watu wanaofuata madhehebu ya Imam Shafi'i ndivyo wanavyosema hivyo. Wa madhhab Ahmad, ama kwa upande wa madhhabi ya Ahmad bin Hanbali mwanafunzi wa Shafi, wal Hanafiya, pamoja na watu wa Abu Hanifa, wa ghairuhum, na wengineo, wao wamesema adamil karaha, hakuna kuchukiza chochote. Muadhin anaweza kaadhini bila ya tohara. Kwa wao hakuna kuchukiza chochote, kwa sababu hazikuja dalili kati'i kuharamisha adhana ya muadhini akiadhini hana tohara, bali huenda ikawa amesababika, iko sababu nzito, anaogopa wakati utamfutu, anataka awaite Waislamu katika jambo la swala, pengine hata akenda huko yalipo maji itamchukua muda na itabidi wakati uponyoke, hapo itabidi aadhini bila ya tohara, alafu ndio ende akatawadhe. Basi kwa madhehebu ya Shia Ahmad na Hanafia na wengineo wamesema hata kuchukiza hakuna vile vile, ila katika jambo lilokuwa zuri zaidi, kama ataadhini muadhini na tohara, itakuwa amepamba dini, amelifanya jambo lilokuwa zuri zaidi. Jambo la tatu katika sifa ambazo anatakiwa awe nazo mwenye kuadhini, an yakuna qaima, aadhini katika hali ya kusimama wima, na vile vile mustakbil alqibla, awe ameelekea kibla. Ni jambo jema vile vile hilo, la kama itakuwa ipo dharura, kibla hakukijua au kwa hapo alipo imekuwa ni vigumu kusimama kuelekea kibla, basi itajuzu kuadhini kuelekea kote kule, kwa sababu adhana ni wito, wanaitwa watu kwa ajili ya jambo la ibada ya sala. Lakini kama ataelekea kibla itakuwa amefanya jambo zuri zaidi, na kama atasimama wima itakuwa ni jambo zuri zaidi, kwa sababu sauti inasafiri zaidi mtu akisimama wima kuliko kakitako. Lakini kama itakuwa muadhin ni kiwete, itajuzu adhana yake katika hali ya kitako, au kama ipo dharura wakati ule hawezi kusimama, anaona kizunguzungu, ataanguka labda, inajuzu kwa kitako. Lakini kama atasimama itakuwa ni bora zaidi. Qala Ibn al-Mundhir, amesema Ibn al-Mundhir, al-ijma'u ala anna al-qiyama fi al-adhani min as-sunnah, makubaliano ya masahaba wote, Makubaliano ya wanavyuoni wote juu ya kwamba kusimama katika wakati wa adhana ni katika jambo la sunna, ni mwenendo uliokwendwa wakati wa Mtume hai mwenyewe, waadhini wa Mtume wakiadhini wima. Na sababu ya kuadhini wima iko faida kubwa, liannahu ablaghu fil isma'i, kwa sababu inafikisha mbali zaidi katika kusikilikana adhana ile, ile sauti inakuwa inasafiri mbali zaidi, na kila muadhin akipanda nafasi iliyokuwa juu zaidi, sauti yake inakuwa inasafiri kwa kasi zaidi kuliko anapokuwa chini. Ndio maana katika baadhi ya misikiti ukaona inajengwa minara, kwa sababu ya kupanda muadhini juu ya mnara, sauti yake apate kuisafirisha mbali zaidi, ule wito upate kumfikia hata mtu wa mbali vile vile. Lakini kadiri unapoteremka chini, basi sauti inakuwa inafifia, iko hapo kwa hapo, na hasa hasa inapokuwa hakuna kipaza sauti. Wa anna min sunnati, na kwamba katika mwenendo wa Mtume vile vile, an yastakbila alqiblata bil adhan, mwenye kuadhini aelekee kibla wakati wa kuadhini kwake. Wadhalika, na yamekuwa hayo, anna muadhinai rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, au anna muadhini rasulillah, hakika waadhini wote wa Mtume, kanu yuadhinuna mustakbili alqibla, walikuwa wanaadhini katika hali ya kuelekea kibla. Hakuna aliyekuwa akiadhini popote vile, wanaadhini kwa heshima na adabu, wana udhu kamili, wanaelekea kibla, ndivyo wanaadhini. Fa in akhalla bil istiqbali alqibla, kwani iwapo atajiepusha na kuelekea kibla na ataadhini kwa kuelekea upande mwingine kwa sababu ya kufata sauti kuipeleka huko tu, labda amehisi ndo majumba yaliko, ndo kiambo kilipo, anawaelekezea watu sauti ile, kuriha lahu dhalika wa sahha, itakuwa ni jambo la kuchukiza kwa hakika, lakini limesihi. Muadhin kama ataadhini ya kuelekea kibla itakuwa ni jambo si zuri, halipendezi, lakini adhana yake imesihi. Kitu kinachotakiwa katika adhana ni kutamka maneno maalum yatakiwayo katika adhana bila kuongeza wala kupunguza kitu. Na muradi wake adhana ni kuitwa watu kuja katika jambo la khairi, jambo la ibada. Ikishapatikana hilo basi. Lakini kuna kila ibada inakuwa na mambo yake ya istihbabu, mambo yake ya kupamba, mambo ya khushui. Basi katika mambo ambayo anatakiwa awe nayo muadhini, awe amesalimika na hadathi kubwa na ndogo, na pia anapoadhini asimame wima, na pia anapoadhini aelekee kibla. Ni mambo ambayo atakiwa awe nayo muadhini haya, na haya huwa hayana mushkil kwa hakika, ndivyo yanavyofanywa na waadhini wote takriban. Na jambo la nne ambalo anatakiwa awe nalo muadhini vile vile, an yaltafita birasihi wa unuqihi wa sadrihi yaminan, ageukie kwa kichwa chake na shingo yake na kifua chake upande wa kulia. Inda qawlihi, wakati anapotoa tamko lake hayya ala salah, ageuze kichwa na shingo na kifua upande wa kulia, sauti aipelekee kuliani. Na vile vile katika tamko la hayya ala alfalah ndiyo anafanya hivyo. Qala an-Nawawi fi hadhihi al-kayfiyya, akasema Imamu an-Nawawi katika namna hii ya kugeuza kichwa, shingo na kifua wakati wa kutamka hayya ala salah na hayya ala alfalah, akasema Imamu an-Nawawi, hii asahu al-kayfiyati, hii ndiyo namna iliyosihi kwa waadhini waliokuwa wanaadhini wakati wa Mtume. Wakifika hayya ala salah na hayya ala alfalah, wanageuza kichwa upande wa kulia na wanageuza kifua na shingo upande huu, na kushoto vile vile. Imekuja kwa baadhi ya riwaya yaminan wa shimalan katika baadhi ya hadithi. Qala Abu Juhaifa, amesema Abu Juhaifa anasema waadhana Bilalun, na aliadhini Bilalu, basi faja'altu atatabba'u fahu, mimi yani Abu Juhaifa anasema nikawa mimi nafuatisha mdomo wake, ha huna wa ha huna, upande huu na upande huu, yaminan wa shimalan, yani kulia na kushoto, wakati alipokuwa anasema hayya ala sala na hayya ala falah. Bilal akiadhini hivyo.
Rawahu Ahmad wa Shaykhani. Ni maneno ambayo ya sahaba hayo, anasimulia kitendo cha muadhini wa Mtume. Ni maneno ambayo ameyasimulia Ahmad na mashekhe wawili Bukhari na Muslim. Amma alistidaratu, ama kuzunguka almuadhinu yeye mwenyewe mzima mzima bila ya kutumia kichwa tu na shingo na kifua. Faqad qala al-Baihaqi, amesema Imam Baihaqi, innaha lam tarid min turuqin sahiha, kitendo hicho hakikuja hasa katika njia zilizokuwa sahihi, haikupokelewa katika mambo sahihi wakati wa Mtume kwamba muadhin akizunguka mwili mzima, bali kichwa na shingo na kifua tu inakwenda kulia na kushoto. Wa fil Mughni, na katika kitabu cha Mughni Ibn Qudama, an Ahmad, yamekuja maneno kutokana na Ahmad, anasema la yaduru, hazunguki muadhini mzima mzima mwili wake, illa in kana ala manaratin, isipokuwa anapokuwa juu ya mnara, yaksidu ismaa ahli aljihataini, na anakusudia hapo kuwasikilizisha watu wa pande zote mbili, kulia na kushoto. Labda anapokuwa juu ya mnara huenda sauti yake ikawa haifiki upande mwingine, basi anazunguka zaidi wakati ule pale kuliko anapokuwa chini. Hayo maneno ameyasema Ahmad. Jambo la tano katika sifa ambazo atakiwa awe nazo mwenye kuadhini, an yudkhila isba'aihi fi udhunaihi, ni kwamba anatakiwa aingize vidole vyake viwili ndani ya mashikio yake mawili. Qala Bilalun, amesema Sayyiduna Bilalu, wakati nilipokuwa nikiadhini, faja'altu isba'i, nikatia vidole vyangu viwili, fi udhuni, katika mashikio yangu, faadhantu, ndipo nilipoadhini. Na wakataja baadhi ya maulama katika faida, labda kwa rai na kiasi, kutia vidole viwili mashikioni kuna mambo mawili. Kwa kuwa mwenye kuadhini anatumia sauti ya nguvu wakati ule, basi anayazuia mashikio yake yasije yakaleta uziwi, kwa sababu katika mashikio kuna nyuzi nyembamba sana. Kelele inapozidi, japokuwa anaitoa mwenyewe kelele ile, huenda ikampasulia baadhi ya nyuzi zake zile na ikawa ni sababu ya kufanya uziwi. Kwa hivyo anayazuia yale mashikio, yeye mwenyewe inakuwa ile sauti kwake si kubwa, haipayuki sana. Mwenye kusikia anasikia kwa nguvu, lakini yeye mwenyewe sauti kwake inafifia. Na faida ya pili wakasema, kama atakaa pahala muadhin paliponyanyuka juu, ikiwa kwenye mnara au kwenye kibonde au kwenye kizingiti cha msikiti, na aliye mbali akamuona mtu ametia vidole vyake mashikioni, na wakati mwingine anasema hayya ala sala, na kwenda kulia na kushoto, atafahamu kwamba yule sasa hivi anaadhini, japokuwa huko aliko hasikii sauti, lakini atafahamu mkao ule anafanya mwenye kuadhini mambo yale. Hizo ni faida mbili wamezitaja baadhi ya maulama katika Subulu Salami, sherehe ya Bulughul Marami. Basi anasema Bilal, faja'altu isba'i, nikajaalia mimi vidole vyangu viwili, fi udhuni faadhantu, nikaadhini. Nikajaalia vidole vyangu na mashikio nikaadhini. Rawahu Abu Daud wa Ibn Hibban, hadithi ameisimulia Abu Daud na Ibn Hibban. Wa qala Tirmidhi, na akasema Imam Tirmidhi, istahabba ahlul ilmi, wamependezesha wanavyuoni, an yudkhila almuadhdhinu isba'aihi, kwamba aingize mwenye kuadhini vidole vyake viwili, fi udhunaihi fil adhan, katika mashikio yake mawili kwenye adhana. Si katika jambo ambalo kisheria kwamba latokana na mtume wa Mungu labda, bali wamependezesha wanavyuoni, wamependezesha watu wa ilmu, wanavyuoni maulama, kwamba mwenye kuadhini aweke vidole vyake mashikioni, labda kwa sababu mbili hizo, au pengine wanazo rai nyingine zaidi zao. Jambo la sita ambalo anatakiwa awe nalo mwenye kuadhini, an yarfaa sautahu binnidai, ajitahidi kuinyanyua sauti yake kwa huo ulingani anaotangaza, isiwe anaadhini ananong'ona au anajisikia mwenyewe, wala isiwe anajilazimisha kutaka kuadhini japokuwa sauti hana ya nguvu, itakuwa faida ya kuadhini haipo tena. Kwani faida ya kuadhini ni kuwaita hata walio mbali wasikie ule wito Wafahamu kwamba swala umeshaingia wakati wake, kwa hivyo wanaitwa watu ndio kaswali sala ya jamaa msikitini. Anatakiwa katika sifa za kuwa nazo muadhini apandishe sauti yake juu binidai, kwa ule wito ambao anaouita. Wa in kana munfaridan, hata kama atakuwa peke yake, fi saharai, katika majabali huko, umefika wakati wa sala, itapendeza pale aadhini kwa kutoa sauti pale. Fa'an Abdullah ibn Abdurrahman ibn Abi Sa'sa'a, basi kutokana na bwana Abdullah ibn Abdurrahman ibn Abi Sa'sa'a an abihi, ambaye naye kaipokea kwa baba yake, anna Aba Sa'id al-Khudri, ya kwamba sahaba bwana Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, amesema inni araka tuhibbu al-ghanama wal-badiya, mimi nakuona wewe mtu fulani unapenda sana habari ya kuchunga chunga mbuzi na unapenda sana kubaki huko katika sehemu ya mawanda majabalini muda mrefu na huko huko wewe kutwa huko huko tuna mbuzi wako. Basi mimi nitakwambia jambo likupatie faida. Sahaba wa Mtume Abu Sa'id al-Khudri anamwambia mwenziwe, anamwambia fa idha kunta fi ghanamika, utapokuwa katika hao mbuzi wako umeshughulika huko majabalini, au baadiyatika, au utapokuwa na shughuli zako nyingine huko majabalini, farfa sautaka binnidai, unapofika wakati wa adhana, na ingawa unasali peke yako, nyanyua sauti yako kwa adhana. Fa innahu la yasma'u, kwani kwa hakika hasikii mada sauti almuadhin, ukunjufu au urefu wa sauti ya muadhini hasikii jinnun wala insun, jini wala binadamu, wala shay'un, wala chengine chochote katika miti, mimea, bahari, mawe, wanyama, jua, mwezi, haifiki sauti ile kwa chochote kile, illa shahida lahu yauma alqiyama, isipokuwa kitamtolea ushahidi siku ya kiyama kwamba asiadhibiwe, kwamba asiteswe, na vile vitu ni shahidi wake kwamba wamesikia wito wake akiwaita watu kwenye swala, akifanya jambo kubwa sana huyu mtu, kwa hivyo wanasimama kumtolea ushahidi. Qala Abu Sa'id, akaendelea kusema Abu Sa'id, nakwambia hivi mwenzangu, kwa sababu sami'tuhu min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nimeyasikia haya mimi kutoka kwa mjumbe wa Mungu. Rawahu Ahmad, hadithi hiyo amesimulia Ahmad wal Bukhari wal Nasa'i wa Ibn Majah. Au sifa ya saba miongoni mwa sifa ambazo anatakiwa awe nazo mwenye kuadhini, an la yatakallama athna al-iqama, ajaribu asizungumze wakati wa kukimu swala. Wakati wa kukimu swala isikatokezea kuzungumza na mtu jambo lolote la kidunia pale, ashughulikie kukimu tu, kwa sababu iqama matamshi yake yatamkwa mbio mbio, na wakati ule watu ndio wanasogea tena wanainuka kwa ajili ya kuja kuswali. Isije kawa katamka maneno ya iqama katikati yake akatia mazungumzo mengine. Maana kutokezea hayo kwa baadhi ya watu pengine hawaitambui dini sawa sawa, huwa wanaona kwamba pengine hawajaingia kwenye swala bado, ndio kwanza mtu anakimu swala, basi akaanza pale Allahu akbar Allahu akbar, mara akasita kidogo, akaanza kuzungumza na mtu, niekee maandazi 12 naagiza kabisa, naoda 12 yangu mimi, ashhadu an la ilaha illa Allah, namna kama hii. Kutokezea hujasafiri sana, tukisafiri kuna mambo makubwa sana duniani, utakuta watu wanakimu sala, mara anaoda maandazi, kaacha kukimu sala kwanza, akashazungumza na watu. Kwa hakika katika sifa ambazo wakati wa muadhini wakati wa kukimu sala, an la yatakallama athna al-iqama, asizungumze kitu cha kidunia wakati ule wa kukimu. Amma al-kalamu athna al-adhan, ama kuhusu maneno wakati wa kuadhini, faqad karihahu taifatun, kwa hakika wamechukia kufanya hivyo baadhi ya watu, min ahli alilmi, katika baadhi ya wanavyuoni. Warakhasa fihi alhasanu wa Ata'un wa Qatada, na akaruhusu ndani yake maneno Hasan na Atau na Qatada wanasema kwamba wakati wa kuadhini ikitokezea dharura, muadhin anaweza akazungumza kitu katikati ya adhana, kwani maneno ya adhana yanakuwa ni polepole, anao muda wa kuzungumza kitu ikitokezea dharura kwa mfano. Na baada ya kuadhini pana muda ambao watu wanasubiriwa wajitayarishe kwa ajili ya sala. Huyu bwana Hasan mmoja katika matabiina na Atai na Qatada wote ni katika matabiina hawa, wameruhusu, wanasema huenda ikatokezea dharura wakati wa kuadhini mtu anaweza akasema pale jiko dharura ka irshadi a'ma, kama kumuongoza kipofu ambaye unamuogopea kwamba ataingia shimoni. Ulikuwa ushaanza kuadhini, mara ukamuona kipofu anataka kuingia shimoni na kwamba atakufa. Kuna shimo pale halikuwekewa miti barabara, halikufunikwa barabara, anakwenda sasa anaingia shimoni. Unaweza kuacha dhana yako na ukamuongoza kipofu. Mzee simama hapo hapo, mngojee mtoto anakuja, kamshike mkono yule mzee, mgeuze. Na dharura nyingine nyingi kama hizo wameruhusu matabiina kina Hasan na Atai na Qatada. Waqala Abu Daud, na akasema Imam Abu Daud, qultu li Ahmada, nilisema mimi kumwambia mwenzangu Imam Ahmad bin Hanbali, nikamwambia hivi, arrajulu yatakallamu fi adhanihi, nipe muongozo mtu kuzungumza wakati wa adhana yake. Faqala, akajibu Ahmad bin Hanbali, naam, anaweza kuzungumza mwenye kuadhini ndani ya adhana yake ile. Faqila, kisha pakasemwa tena, kuulizwa tena Ahmad bin Hanbali, yatakallamu fil iqama, je, katika kukimu atazungumza vile vile? Qala la, akajibu kwenye iqama kwa hakika hamna nafasi tena. Wadhalika liannahu, na hivyo imekuwa kuna nafasi kwenye iqama kwa sababu yustahabu fiha al-isra, inapendezeshwa maneno ya kukimu yatamkwe mbio mbio, hamna nafasi pale kuzungumza zingine. Ama maneno ya adhana iko nafasi kidogo, muadhini anatakiwa atamke bitarsil, yani pole pole kabisa, anatoa nafasi ya kuvuta pumzi, anatamka pole pole. Kwa hivyo huenda likatokezea jambo katikati ya adhana yake, pengine ikatokezea mtu pale muhimu sana na yeye ndugu yake, kuna jambo kubwa sana atakumpa habari ya kifo, labda habari ya ugonjwa, labda pengine ilikuwa mfatie masafa marefu ya shamba kwa nauli, ilikuwa safiri pengine mpaka Dar es Salaam. Ghafla pale kakaa na adhina, namuona anapita kwa mbali, anaikata adhana yake pale kidogo, anamuita na msubiri, na halafu kama kuna ujumbe pale anampa, na ataendelea na zake baadaye, kwa sababu mazungumzo yao yatakuwa ni pole pole, hayendi. Na kama pana kikuza sauti pale akifunge kwanza, hayo maneno yasiingie mle kwenye adhana yake. Hivyo ndivyo walivyosema matabiina, na kina Ahmad bin Hanbali wamethibitisha hayo. Ahmad bin Hanbali akakubali kwamba anaweza kuzungumza maneno ya kidunia mwenye kuadhini, ila amekataa kwenye ikama, hamna nafasi, kwa sababu ndani ya ikama inapendezeshwa kutamka maneno haraka haraka. Alafu tunaingia katika jambo jingine, al-adhanu fi awwal alwaqti wa qablahu, kuhusu adhana mwanzo wa wakati baada ya kuingia kipindi na kabla ya wakati. Je, iko hukumu gani kuadhini kabla ya wakati? Al-adhanu yakunu fi awwal alwaqti, kwa hakika adhana sheria yake itakiwa iwe katika wakati wa mwanzo baada ya kuingia kipindi. Pale kipindi kimeingia, kama hakuna mashaka yoyote wakati wa adhana, mwenye kuadhini ambaye yeye ndiye ambaye ni mdhamini wa wakati, akihakikisha wakati umeingia, basi baada ya kuingia wakati tu awaite watu pale, kwani hawa watu walioitwa watakuchukua muda wa kujitayarisha kuja kuswali, kwenda kutawadha, kwenda haja, kustanji, pengine masafa yao wengine ni marefu kidogo. Hapana kungojea kitu, wakati ukiingia tu panaadhiniwa. Al-adhan yakunu fi awwal alwaqt, adhana kisheria inakuwa ni wakati wa mwanzo kuingia kipindi, min ghairi takdimin alayhi, lakini kwa hadhari kubwa, bila ya kutanguliza hiyo adhana kabla kuingia wakati. Wawe na hadhari sana wenye kuadhini, wasitamke maneno ya adhana Wasiwatangazie watu sala, wasiwaite watu sala katika sala ila wakati umeshaingia. Ni katika jambo ambalo limepuuzwa sana hilo na wengi wenye kuadhini, kwani katika misikiti mingi wenye kuadhini hutupiwa jambo hilo zuri sana, jambo jema sana, jambo kubwa sana, jambo lenye faida sana, hutupiwa watu waliokuwa hawajui chochote. Na baadhi ya misikiti hutafutwa mtu aliyokuwa akili zake pungufu kidogo, hasa kwa sababu ile kazi inaonekana si lolote si chochote. Utakuta misikiti mingi wanaadhini watu waliokuwa akili zao kidogo mukhaffaf, wanapewa kazi ya kuadhini ile, tena wanajiadhinia watakavyo. Tena ukiingia wakati akichelewa akifanyaje, yumo tu yeye. Hayo matamshi yenyewe yatamkwa ovyo ovyo, hakufundishwa chochote. Kwa hakika yataka kuzingatia sana kuhusu kuingia wakati wa sala, ndipo mwadhini aadhini, isipokuwa sala ya alfajiri tu kisheria inaweza ikaadhiniwa kabla ya kuingia wakati, kama tutavyoona, kwa kuwa Mtume aliweka waadhini wawili. Anasema min ghairi taqdimin alayhi wala ta'khirin, basi na kutanguliza adhana kabla ya wakati wala kuchelewesha wakati ushaingia pakaachwa pale bure, watu wanajizungumzia tu, ichezea karata tu. Wengine wako barazani, kuna misikiti na baraza nje, watu ukaa kuzungumza porojo la kidunia, na wakati wa sala umeshaingia, hakuna anayoshughulika kabisa. Tahamaki wanakuja kuswali katika wakati ambao ni dhiki, pale ibada ya Mwenyezi Mungu kwa hakika inaharibika, inaharibika bwana. Adhana atakapoadhiniwe baada ya kuingia wakati tu, illa adhanu alfajr, isipokuwa adhana ya alfajiri, fa innahu yushra'u taqdimuhu ala awwal alwaqti. Hii peke yake imewekewa sheria kwamba inajuzu kuadhiniwa mwanzo kabla ya wakati, idha amkana tamyiz, pindi itapokuwa inayumkinika kupambanua baina al-adhani al-awwali wa-thani, kati ya adhana ya mwanzo na adhana ya pili, paweko kipambanuzi, lakini pawe na muda, pawe na kitambo, isiwe baada ya kuadhiniwa adhana ya mwanzo hapo hapo adhana ya pili, la sivyo hivyo, itakuwa haikufahamika vizuri. Pawe na mwanya mkubwa, pawe na kitambo kirefu kiasi cha saa moja nzima au saa kasorobo baina ya adhana ya mwanzo na adhana ya pili katika sala ya alfajiri. Fa innahu yushra'u taqdimuhu, kwani kwa hakika imewekewa sheria kuitanguliza adhana ya alfajiri ala awwali alwaqti, kabla ya kuingia wakati wake wa mwanzo. Ziko baadhi ya nakala nambari 7 hamna kweli eh? Ndio, wako baadhi ya watu kama mimi nambari 7 hamna. Asante sana bwana, jazakallahu khairan kathiran. Nambari 7, an yatarassala fil adhani, ni kwamba afanye tarassal. Tarassal yani ni maneno ya pole pole katika adhana. An yatarassala au yatarattal ni ile ile maana tartil, warattil qur'ana tartilan. An yatarassala, atamke kwa taratibu maneno ya adhana. Ai yani maana ya tarassal, yatamahala, awe anatulia tulia, asende mbio mbio kama ikama vile. Ikama maneno yake ni chapu chapu, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, kama hivyo. Lakini adhana pole pole kabisa, Allahu akbar, Allah, namna kama hiyo, pole pole kabisa. Kisha atoa mwanya, anatulia, anavuta pumzi. Ayatamahala, yani anafanya kuachia wachia, anafanya pole pole maneno. Wa yafsilu baina kulli kalimataini bisaktatin, na anapambanua baina ya kila maneno mawili kwa kitulizo, ananyamaza kidogo baina ya kila maneno mawili. Kwa mfano Allahu akbar, Allahu akbar, hayo ni maneno mawili hayo, anatakiwa pale atoe mwana kidogo, atamke Allahu akbar, halafu kidogo pale na mwanya kidogo na kidogo, namna kama hiyo. Au kwa maana Allahu akbar, Allahu akbar ni neno moja na inayofuatia la pili. Hiyo iko maana ya tafsiri mbalimbali. Wengine wamechukulia Allahu akbar ni neno na Allahu akbar ni neno, wengine wakachukulia binafsi ya Allahu akbar, Allahu akbar neno moja hilo pia inafahamisha hivyo. Halafu mwenye kuadhini wayahduru al-iqama, aifanyie bilhadri iqama. Alhadri Ni kutamka maneno mbio mbio bila ya kwenda polepole. Adhana inakuwa bitarassil na iqama inakuwa bilhadri. Alhadri ni msomo haraka haraka, lakini pamoja na kuchunga makharij alhurufi, kila harfu itoke pahala pake, harufu za Qur'ani hizo za Kiarabu hizo, sio anadhini ovyo ovyo tu au anakemea ovyo ovyo, anatamka kwa fasaha, anasikilikana nini anakisema, isiwe anasukuma maneno pale ovyo ovyo tu, japokuwa anakwenda mbio mbio, lakini anachokitamka kijulikane. Ai maana yahduru aliqama yasra'u fiha, ni kwamba afanye haraka katika kukimu, asitamke polepole. Waqad ruwiya, na kwa hakika imesimuliwa, ma yadullu ala istihbabi dhalika, maneno yanayojulisha juu ya pendekezo la hayo, min iddati turuqin, kutokana na njia nyingi sana zenye idadi nyingi sana zimekuja kwamba Mtume katamka mwenyewe, muadhini atamke polepole maneno yake na kwenye kukimu atamke haraka haraka. Na hata katika Bulugh Marami zimekuja hadithi kama hiyo kwamba adhana iwe polepole na ikama iwe kwa haraka haraka. Nadhani nambari 7 tayari imekwisha. Ndani ya kitabu changu ilikuwa hamna kabisa, na nadhani kuna baadhi ya watu nakala zao nambari 7 imerukwa katika makosa ya kupiga chapa. Basi anaweza mtu kuchukua juhudi ya kumfata mwenye kitabu ambacho ipo nambari 7 ukanakili kwa mkono pembeni hivi, min babi faida, kwa sababu sio kaacha kitu. Ziko siku atakiwa usomeshe kitabu hicho na wewe vile vile, kwa hivyo na mwanafunzi umfundishe vile vile kupata kila kitu kijua. Tayib, sasa tunaendelea katika ile sehemu yetu ya 11, al-adhanu fi awwal al-waqti wa qablahu. Anasema al-adhanu yakunu fi awwal al-waqti, adhana hasa inakuwa mwanzo wakati wa kipindi kikiingia, min ghairi taqdimin alayhi wala ta'khirin anhu, bila ya kutanguliza wakati wa adhana kabla ya kipindi wala kuchelewesha vile vile haifai. Illa adhani al-fajri, isipokuwa adhana moja ya alfajiri, fa innahu yushra'u, kwa hakika imewekewa sheria takdimuhu, kuitanguliza kabla ya wakati wake. Takdimuhu ala awwal waqti, unaweza kuitanguliza kabla ya wakati wa mwanzo kuingia. Idha amkana tamyiz, pindi itapoyumkinika kupambanua baina al-adhani al-awwali, baina ya adhana ya mwanzo wa thani na adhana ya pili, hatta la yaqa'u al-ishtibah, ili isipatikane pale mshabaha. Sasa adhana ya mwanzo ni ipi, adhana ya pili ni ipi? Ukiweka adhana ya mwanzo hapo hapo na ukaadhini adhana ya pili pale pale, kidogo mambo yataharibika, watu watapata kubabaika, hawajui wafanye nini sasa. Daku ndo wale au ndo basi tena? Maana adhana ya mwanzo ndio kwa makusudi ile tanbih, ateremke mwenye ibada zake za usiku sasa, aanze kupunguza punguza wakati unamtoka sasa, aanze kumaliza maliza qiyamul layl. Na yule ambaye ana nia ya kufunga siku ya pili yake mchana, mchana ukiingia tu anataka kufunga, basi adhana ya mwanzo ile inamwambia sasa hakikisha kwamba unatayarisha daku lako, kwa sababu wakati unaanza kukimbia huo. Lakini adhana ya mwanzo ile anaruhusiwa mtu kula daku lake pale. Lakini kama ataadhini adhana ya mwanzo hapo hapo na ya pili hapo hapo, sasa anajiuliza yule usikia adhana, nifanyeje? Sikupewa hata muda kula daku. Kaadhini sasa hivi ya mwanzo, halafu mimi natayarisha hapa nishanawa mkono, ala anaadhini tena. Vipi? Ndio kesha, ina maana daku basi tena. Kwa hivyo haifai, sheti ipatikane kipambanuzi baina adhana ya mwanzo na ya pili. Fa'an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, basi kutokana na Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu awe radhi yeye na baba yake, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kwa mtume kasema, inna Bilalan yuadhinu bilailin, hakika huyu Bilali mimi nimemweka alfajiri ni muadhini wa mwanzo, anaadhini usiku kabla ya kuingia wakati. Akiadhini Bilali sauti yake mwaijua wakati huo, fakulu washrabu, kuleni na mnywe, na mlifanye jambo lolote lile ambalo halitakiwi kufanywa mchana wa saumu. Ni halali wakati ule mtu kustarehe na mkewe, kwa sababu wakati wa saumu bado haujaanza, haijapambanuka bado alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad min alfajr, bado kabisa Muadhini wa mwanzo anatakiwa awe anapambanua baina adhana ya mwanzo na ya pili kitambo kirefu, saa nzima au saa kasorobo. Fakulu washrabu hatta yuadhina ibnu ummi Maktum, mpaka atapoadhini huyu Abdullahi ibni Ummi Maktum. Bwana huyu Ibni Ummi Maktum kana a'ma, chini namueleza kwenye kitabu, alikuwa ni kipofu. Wa yu'khadhu minhu jawazu adhanihi, na hapa ndo inachukuliwa kujuzu kuadhini mtu kipofu, idha istataa ma'rifati alwaqti, pindi kama anaweza kutambua wakati au kama kuna mtu atamwambia. Inajuzu kabisa kuadhini muadhini kipofu akiwa anajua kule kuadhini, sauti yake ina nguvu, zile sifa zote za muadhini akawa nazo. Ile habari ya kwamba yeye ni kipofu si katika sifa ya upungufu kwake, bali ni sifa ya kimaumbile, hana hila nayo, Mungu ndo kachampa. Lakini yale mambo ambayo atakiwa juhudi yake mtu afanye, atamke maneno ya fasaha, awe anajua kwamba wakati ushaingia. Kama kwa mfano kutakuwa na watu atamwambia namna kama hiyo. Kama yajuzu adhana sabii almumayyiz, kama vile vile inavyojuzu adhana ya mtoto mdogo hajabaligh, lakini almumayyiz kishakuwa mpambanuzi wa mambo ye jema na baya. Mtoto miaka 7 8 anajua jema na baya, hasa katika dunia tunakwenda nayo leo. Utamkuta anavuta sigareti, anakula unga, anavuta bangi. Ina maana anajua kwamba sasa anafanya maovu na anajificha, anakaa kwenye group mbaya. Akitokezea mtu anamhusu kwa babake pale, anaficha sigareti, anajua baya na jema yule. Inajuzu kuwapewa nafasi ya kuadhini vile vile, ikiwa pale ndo mwenye sifa ni yeye. Waliopo pale wagonjwa, watu wazima, sauti zao hazifiki popote na lafzi zao pengine si nzuri, wanaweza kumwambia mtoto mdogo aadhini vile vile, utamfundisha kuadhini, aadhini. Basi Mtume akasema mpaka atapoadhini Abdullah ibn Ummi Maktum, hapo ndo itakuwa basi kula na kunywa tena. Kwani Ibn Ummi Maktum yeye ndo anaadhini ndani ya wakati, ikiingia kipindi cha alfajiri anaadhini, ama Bilal anaadhini nyuma ya wakati kabla sala. Hiyo ndo sheria ya adhana ya alfajiri Mtume alivyoipanga, lakini hakuna kitu cha ziada hapo, hakuna makelele ya swala hapo, hakuna kusoma Qur'ani hapo, hakuna chochote hapo, ni adhana mbili tu. Wakitaka watu wapate thawabu, la kama wanataka ugomvi na Mwenyezi Mungu wataupata. Kama wanataka watu vita na Mwenyezi Mungu na waendelee kupiga makelele. Alhamdulillah, siku hizi nadhani hapa mjini pamebakia misikiti mitatu bado inafanya vita na Mwenyezi Mungu. Kiasi misikiti mitatu hiyo imesema na liwe litakalokuwa, huyo Mungu naye na alete huo ukali wake tumuone, lakini sisi hatuachi, hatuachi, hatuachi. Misikiti mingine mingi sasa hivi alhamdulillah wanaleta ishara, ni ishara ya kufuata sheria, wanaweka waadhini wawili. Misikiti mingi ya mjini Unguja adhana mbili mbili, anaadhini adhana ya mwanzo muadhini. Kwa mfano siku hizi inaingia adhana saa yake inaingia alfajiri katika saa za zoni saa 11 na dakika 11 zoni. Basi unaweza kuadhini adhana ya mwanzo saa 10 na dakika 11 zoni au 10 na robo zoni. Umechelewa 10 na dakika 20 zoni, unaadhini adhana ya mwanzo mpaka 11 na dakika 11 zoni, pataadhiniwa adhana ya pili. Misikiti mingi sasa hivi ya Unguja inafanya hivyo mjini, imebaki misikiti kama mitatu hivi hivyo. Hiyo misikiti mitatu inataka vita na Mwenyezi Mungu hadan, na Mwenyezi Mungu anasema naye yuko tayari, faadhanu biharbi min Allah wa rasulihi, wapeane habari kwamba Mwenyezi Mungu anataka vita naye vile vile, na wataona. Bas, muttafaqun alayhi. Hadithi ya mtume hiyo imewafikiwa na maimamu wawili wa hadithi, Bukhari na Muslim. Wal hikmatu fi jawazi taqdimi adhani al-fajr, na hikma ya kujuzishwa kutangulizwa adhana ya alfajiri ala alwaqti, iadhiniwe nje ya wakati. Hikma iliyopo ma bayanahu alhadithu alladhi rawahu Ahmad, hikma ni ile ambayo imebainisha hadithi ambayo ameisimulia Ahmad wa ghairuhu na wengineo, an Ibn Mas'ud, kutokana na Abdullah bin Mas'ud annahu sallallahu alayhi wasallam qala, wa mtume amesema, la yamna'anna ahadukum adhanu Bilal, Isimzuilie mmoja wenu adhana ya Bilali min suhurihi, kutokana na daku lake. Kama mchana ule anataka kufunga yeye, isimzuilie adhana ya Bilali kula daku lake. Fa innahu, kwani huyu Bilali yuadhinu, anaadhini, au qala yunadi, au katika riwaya nyingine imekuja yunadi badala ya yuadhin, lakini yote ni maana moja. Fa innahu yunadi, kwani yeye anaadhini au ananadi. Hikma iliyopo adhana ile kuadhini wa mwanzo, liyarjia qaimukum, ili apate kurejea yule aliyesimama miongoni mwenu kwa ibada za usiku. Anaambiwa sasa teremka, anza kumaliza, anza kupunguza. Ukishasikia adhana ya mwanzo sasa unaanza kupunguza ibada zako ili uzimalize. Na vile vile wayanbahu naimukum, na ili apate kuzindukana yule aliyelala miongoni mwenu, kama bado alikuwa katika usingizi mzito, adhana ya mwanzo sasa kazi yake ni kumwamsha ajitayarishe, kama anakwenda haja, anakwenda kukoga, kupiga misuwaki, kutawadha, kutafuta nguo iliyokuwa safi iko wapi, pengine hata kupiga pasi pale, ana nafasi nzuri anapewa pale baina adhana ya mwanzo na adhana ya pili. Wayanbahu naimukum, na ili apate kuzindukana aamke aliyelala miongoni mwenu. Hii ni hikma aliyotaja Mtume. Kwanza ni kurejeshwa yule ambaye kasimama katika ibada, anarejeshwa kwa adhana ya mwanzo, ni kwamba sasa wakati unakaribia kumalizika, na pia ni kumwamsha aliyelala. Walam yakun Bilalun yuadhinu, na wala hakuwa Bilali akiadhini bighairi alfadhi aladhan, bila ya matamshi ya adhana. Hapa masikio yawe wazi sana, hakuna matamshi ambayo Bilal, Sayyidina Bilal akiyaongeza katika adhana alfajiri. Hakuwa akipiga makelele swala swala, kasorobo hivi na hivi na hivi, wala hakuwa akisoma Qur'ani, si surat Bani Israil, si surat Al-Waqi'a, si Tabarakal Mulku, wala si sura yoyote. Maneno anayotamka pale akipanda kwenye mnara au akisimama kuadhini ni kutamka maadhana tu, na likizidi tamko la as-salatu khairu minan naumi. Imamu Nasai katika sahihi yake anasema maneno yale yamekuwa yakitamkwa katika adhana ya mwanzo sana, ndio kitu kilichozidi katika adhana alfajiri hiyo, as-salatu khairu minan naum, swala ni bora kwa usingizi. Basi hakukuwa na maneno mengine, wala hakukuwa na kumswalia Mtume baada ya kuadhini. Wengine hutia pozi kidogo, akishamalizana pale la ilaha illa Allah, basi pale pale naanza inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma. Hakuna kitu kama hicho. Asili ya kumswalia Mtume ni amri ya Mungu na ni sunnatun nabii. Mungu kaamrisha na Mtume vile vile katamka aswaliwe. Asili ya kumswalia Mtume ipo, lakini pale pahala pake pale Mtume kaishi miaka 23 katika utume, hata siku moja hakupata kuashiria alao katika maneno ya adhana pale kifanyike kitu kama hicho. Alipoondoka Mtume duniani, wamekaa ukhalifa makhalifa wanne, hakuna hata mmoja aliyeongeza kitu pale. Wamekuja maswahaba wengine na matabiina na maimamu, halafu aje mtu kuwa bingwa zaidi wa dini hii, baada ya adhana anamswalia Mtume. Na halafu ukizungumza hayo utaambiwa wale ni makafiri, wale ni makorofi, wanapinga kumswalia Mtume, nyimbo zao wanaziimba kupinga kumswalia Mtume. Muislamu akisikia kwamba kuna mtu anapinga kumswalia Mtume, moja kwa moja inamwingia chuki na ghadhabu na kupachukia pahala na kumchukia mtu bure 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 kabisa. Pengine siku anapata nafasi ya kukaa darasani, basi anaumia sana, anajuta sana. Mimi wamenikabili watu wengi kunitaka radhi, siwajui, wananiambia wewe hunijui, lakini mimi nakujua wewe, na kutaka radhi bila ya kujua makosa niliyofanya ulikuwa hujui wewe, lakini mimi kutukana sana, nimekushambulia sana, unapotajwa mimi nasema mate kabisa, ni mtu ambaye nakuchukia mno, lakini kijinga jinga kwa kusikia maneno ya barazani tu. Lakini nimeamua, nimeshikiliwa nje darasani na nimekuja, nimejionea mwenyewe bwana, najuta wakati wangu kupoteza. Walam yakun Bilalun yuadhinu, Na wala hakuwa Sayyidina Bilal akiadhini bighairi alfadhil adhan, bila ya matamshi ya adhana hakuwa. Na kama anaweza mtu kufanya challenge akataka kuthibitisha kwamba muadhini Bilal au Abi Mahdhura au wakati wa Mtume palikuwa na maneno akitamka muadhini katika wakati wa alfajiri kabla kuingia alfajiri, hebu na ajaribu mtu kutafuta maneno ambayo akitamka Bilal, naweka reward, naweka zawadi ya shilingi 100,000. Kama ataweza mtu kwenda kuokota jaani, maana safsafina hapati kitu kama hicho, na mruhusu ende akaokote kwenye jaa la taka, atafute mbovu mbaya uoza, aseme haya hapa maneno alikuwa akitamka Bilal katika maneno ya kuadhini, labda ni swala swala au kusoma Qur'ani au kufanya kasida au kusoma barazanji au kuimba nyimbo hizi au kutoa mawaidha wakati ule, kama kuna maneno akitamka Bilal. Labda siku moja tu aliadhini usiku mkubwa sana, Mtume akamwambia bado, nenda tena kwenye mnara wako ukawaambie watu ala innal abda nama, kawajuilishe watu mara sasa hivi wataacha qiyamu lail na wakati bado. Kakurupuka milango ya saa 8 za usiku, 9 za usiku pengine, akaanza kuadhini Bilal adhana ya mwanzo. Mtume akamwambia bado, nenda kapande tena ukawatake watu radhi, waambie kwamba mja wa Mungu alikuwa kalala kazindukana, akafikiri kwamba labda ishakuwa tayari sasa hivi kuadhini adhana ya mwanzo, kumbe bado. Kawaambie watu kwamba wapumzike bwana, walale, na wenye kiamu laili wasiteremke sasa hivi bado, waendelee tu. Labda maneno hayo aliyatamka Bilali siku hiyo, imetokezea nadra hiyo. Lakini kama kuna maneno akitamka muadhini wakati Mtume, basi na zawadi ya shilingi 100,000 mtu akatafute mbovu mbaya akaokote pahali, tamkabidhi mbele za watu, nitampa watu washuhudie. Na kama hakuweza kuleta, ameshindwa, basi fattaqu an-nara allati waquduha an-nas wal hijaratu uiddat lilkafirin. Ni bora atafute njia ya salama kuogopa moto bwana, ambao mwako wake umewekewa ni kuni watu na mawe, umeandaliwa makafiri na kila mwenye kufata tabia ya ukafiri. Na ukafiri ni kukataa maamrisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Madhal dini imekuja hivyo, ufuate vile vile ilivyokuja tu. Imebaki misikiti mitatu mjini hapa, zogo kubwa sana, maudhi makubwa. Hata kama uko kwenye kiamu laili unasoma sura zako, basi anaingia khabisi mmoja analeta sura Bani Israili pale kutamka Qur'ani hajui, anavuta sivyo ndivyo, anakukoroga. Na mwingine naye anashtua wagonjwa, wamelala watu wanaumwa mahatuti, wa usiyaha anaopiga huo, basi watoto Tanga wanainuka usingizini, wanapiga makelele na homa tafrani, watu wanaumwa, maudhi yanapita mpaka manake. Bilal hakuwa akitamka maneno mengine bila idhana, bila adhana. Sheria ni hiyo tu, kuadhini. Wa rawa Tahawi wa Nasai, na amesimulia Imamu Tahawi na Nasai annahu, ya kwamba lam yakun baina adhanihi wa adhani ibn Ummi Maktum, hapajakuwa kati ya adhana ya Bilali na adhana ya Ibn Maktum illa an yarqa hadha wa yanzilu hadha, isipokuwa ni kupanda muadhini huyu anaadhini, hakukuwa na maneno mengine katu. Anasema huyu bwana At-Tahawi na Nisai pamoja vile vile, hakukuwa na maneno mengine, ni kupanda muadhini wa mwanzo, alafu panakuwa na mwanya pale muda saa nzima, saa kasorobo, kisha anapanda muadhini mwingine. Hakukuwa pale na mawaidha, hakukuwa na pale na qiraa, hakukuwa na kuambiwa watu saa kadha kadha kasorobo, wala hakuwa akiambiwa watu adhana ya mwanzo hiyo, hakuna haja hiyo, itaeleweka wenyewe. Weka waadhini wawili, sauti mbalimbali, wenyewe itafahamika hiyo. Huna haja baada ya kuadhini kuongeza chumvi yoyote. Wengine wanaadhini vizuri sawa sawa kabisa dhana ya mwanzo, time nzuri, lakini sheti tena mwisho atie chumvi yake tena dhana ya mwanzo hiyo, na sasa hivi saa kadhaa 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 kadhaa. Ya nini kujiharibia ibada yako? Ushaadhini vizuri, umeadhini kwenye sheria ya Mtume, Huna haja ya basi hapakuwa baina adhana ya Bilal na adhana ya Ibn Umm Maktum illa an yarqa hadha, isipokuwa ni kupanda katika mnara muadhini huyu, wayanzilu hadha, na kuteremka muadhini yule. Hapakuwa na maneno ya ziada, yani ni kuadhini tu basi. Alfaslu baina aladhani waliqama, kipambanuzi cha muda baina ya adhana na iqama, katikati yake pale pana muda wa kungojewa watu walioitwa kuja msikitini. Kwa hakika yutlabu alfaslu, inatakiwa papatikane kipambanuzi baina aladhan wal iqama, kati ya adhana na iqama, biwaktin, upatikane wakati yasau taahubu, upatikane wasaa wa kujitayarisha au kujiandaa lisalati, kwa ajili ya swala, sio kuadhini pale pale na kukimu pale pale. Labda sala moja tu ambayo Sayyidina Jibril amekuja kumswalisha Mtume siku zote mbili wakati mmoja tu, ni wakati ilipoingia magharibi tu, hakumpa nyakati mbili. Siku ya kwanza amemswalisha wakati huo huo, na siku ya pili akamswalisha wakati huo huo, kuonyesha kwamba sala ya magharibi yatakiwa iswaliwe pale pale baada ya kuadhiniwa, pale pale paswaliwa, na ni muda ule ule baada ya kuingia tu adhana. Haidhuru, ziko baadhi ya sunna ambazo watu wamezikamata kwa nguvu na kutaka kuleta ushindani, yani rakaa mbili za kabla ya magharibi, na kwa hakika si rakaa mbili za ushindani zile. Zile rakaa Mtume ameziwachia kwa mwenye kutaka, katamka maneno baadaye waziwazi, liman shaa. Kwa nini? Kwa sababu zisije zikafanywa kuwa ni wajibu. Anaona kwamba atakuswali kablia pale, basi muadhin atatizama msikitini. Kama kuna anaotaka kuswali kablia pale, atapewa nafasi ndogo ya kuswali kablia pale, na kama mwingine ataamua kwamba la, hana haja, basi halaumiwi hata mmoja katika wawili hao. Ndivyo ilivyokuwa wakati wa Mtume, ndivyo ilivyokuwa kwa masahaba. Lakini sasa kuna baadhi ya maulama wanaipa tashdidi ile kwamba lazima ifanyike. Kuipa tashdidi ni kuifanya kwamba ni sunna ya lazima, ni kuifanya kuwa ni sunna muakkada, na hiyo ni makosa. Mtume hakuifanya kuwa ni sunna muakkada. Katamka sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi, kisha mara tatu akatamka liman shaa, kwa atakaye. Lakini mwingine akiona kwamba sina haja sasa hivi, pengine sitopata nafasi nzuri, spidi yangu ndogo, ile ninaanza kuswali pengine raka moja sijawahi, pashakimiwa, anaona kwamba la, nitasubiri swala ya jamaa kabisa. Lakini swala ya magharibi, uimamu wa Jibril kuja kumswalisha Mtume kama tulivyoona katika babu mawaqiti, ni kwamba siku zote mbili Jibril kaja katika wakati mmoja, ili kuonyesha wakati wa magharibi ni mfupi sana, na inapendeza sala magharibi baada ya kuingia wakati tu iswaliwe pale pale na sio kuwekwa wekwa. Yutlabu alfaslu baina aladhani waliqama, inatakiwa papatikane kipambanuzi baina ya adhana na iqama, biwaktin yasau at-taahub, katika wakati ambao inayumkinika kupatikana wasaa wa kujitayarisha lisalati, kwa ajili ya swala, wa hudhuriha, na kuihudhuria hiyo swala, lianna al-adhana, kwa sababu hii adhana innama shuria lihadha.